Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna furaha sana alhamdulillah kuufikia usiku kama hunu, usiku mtukufu ambao hatuwezi kuufananisha na usiku wowote, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata matukufu hakuwahi kuyapata yoyote. Ikiwa kwetu sisi mtukufu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna siku tukufu wala usiku mtukufu kama usiku alipopewa safari ya Israi na Mi'raji. Kwa hiyo na sisi ni lazima usiku kama hunu kwetu uwe ni mtukufu. Lailatul Isra wal Mi'raj, wanazuoni wametofautiana katika kuelezea tarehe yake haswa ni tarehe gani, lakini si usiku kwamba umetofautiana kuwa ilikuweko au haikuweko. Safari ilikuweko, ni usiku gani? Hapo ndo kuna ikhtilafu. Na maskini kwamba kuna wengine wakwambia kama haya mambo tuyafanyayo sisi ya kuwa siku kama ya leo twahusisha kuelezea jambo kama hili kwa kukuambia kwamba kwanza lenyewe limekhtalifiana. Wewe njoo chukua siku ambayo kwamba waiona ni sawa, elezea, hakuna tatizo. Muhimu nielezwe hili tukio lilikuwa lini, lilikuwa mwezi gani, tukua mwezi ule uonao wewe kwako ni sawa, eleza. Lakini wewe huelezi na waelezao waja ukawakataza. Hatujui tukuweke kwenye fungu gani. Tulielezea kule nyuma kwamba mmoja katika sababu za kupata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari kama hini ni yale matatizo yalompata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa mitihani, yabtalika liyutika, hukuonja ili akupe, hukupokonya ili akuongezee. Mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayafikiriki katika akili. Natija ya kupata wakati Mwenyezi Mungu akikupa mtihani ni pale unapokubali lile tukio na ukamlilia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mitihani aliyoipata baada ya kumlilia Mwenyezi Mungu kwa dua kama hini, ambao baadhi ya wanazuoni atuambia ni muhimu sana dua kama hini tuikariri, ili na sisi tukiwa tuko kwenye matatizo, asa Mwenyezi Mungu na sisi atupe ufunguzi katika matatizo yetu na atupe faraji katika matatizo ya yetu. Nao ni dua muhimu, yatosha ni kuwa ni dua aloiomba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tutaiomba dua kama hini kwa siri alomfundisha Mwenyezi Mungu kumfundisha Mtume dua kama hini, na faraji alomfariji Mwenyezi Mungu kumfariji Mtume katika dua kama hini, na sisi Mwenyezi Mungu atufariji katika matatizo tulionayo, atufariji katika dhiki tulionazo, atufariji katika shida tulionazo. Wagonjwa wape afya kwa baraka ya dua kama hini, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee kwa baraka ya dua kama hini, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali kwa baraka ya dua kama hini, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kwa baraka ya dua kama hini, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi kwa baraka ya dua kama hini Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, tufe hatuna dhulma na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za Mola, za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Dua yenyewe nayo ni hini: Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali laka al'utba hatta tarda walakin afiyataka hiya awsa'u minni a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an tanzila alaina ghadabuk au yahulla alaina sakhatuk wala hawla wala quwwata illa bik. Hii ni dua aliiomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na sisi twamlilia Mwenyezi Mungu kwa dua kama hini usiku kama hunu, na inshallah hatutopita patupu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumlilia Mwenyezi Mungu kwa dua kama hini, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia safari tukufu ya Isra na Mi'raj. Safari kama hini ilianzishwa kutoka wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mwenyezi Mungu atuambia imeanza Masjidil Haram. Vipi ilianza safari kama hini? Kabla ya hajaingia mtume katika safari kama hini, mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea at-tajhiz li rihlati al-Isra'i wal Mi'raj, maandalizi ya safari ya Isra na Mi'raj. Kwa maana kulikuwa kuna maandalizi yahitajika, preparation yahitajika ili yaingie katika safari kama hini. Na hii preparation na haya maandalizi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanyiwa takriban mara tatu. Mara ya kwanza alifanyiwa akiwa mdogo, wakati yualelewa na Halima. Halima ni mmoja katika mama waliobahatika kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Halimatu Saadia. Wakati huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko kwa Halima acheza na watoto wake na watoto wenzake, walikuja malaika wawili wakamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamlaza, wakampasua kuanzia kwenye gombo mpaka sehemu ya kifua. Walikuwa wamekuja na tasa la dhahabu, na hii hadithi ni sahihi kama Anas anavyotuelezea. Mwisho Anas asema mpaka mimi naona kama kuna alama ya mstari kwenye shingo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani athari ya ile upasuaji. Walikuwa wamekuja na tasa na buli. Zamani kulikuwa kuna tasa lile la kuoshea mkono na buli. Asili yake haya yalitoka India. Tasa hivi na buli yake huja ikaekwa juu, kisha watu wakaoshea mkono. Walikuwa wamekuja na hili tasa na buli imejaa maji ya Zamzam. Wakautoa ule moyo, wakauosha moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea, wakatoa kinyama. Kile kinyama kilotolewa ndiyo transmitter ambayo kwamba shetani hutuswarifu sisi. Kwa Mtume kikatolewa, ikawa shetani hata akifanya nini, akitaka amfanye yeye apende ulimwengu hawezi, akitaka yeye apende uongozi hawezi, apenda ugomvi hawezi, hana kinyama cha kukasirika. Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi asema hakutolewa uchafu kwa sababu hakuumbwa na uchafu, bal zadahu tuhuran ala tuhuri, bali alimzidisha tahara yula tahara. Wajua kisafishacho kilochafuka, lakini yeye hana uchafu, alikwenda akazidishwa usafi. Yani hata akikasirika asamehe, hata akichukia asidhihirishe hasira, hata yani kila kile ambacho chasababisha sifa mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidishiwa power ya kuweza kukikimbia kitu kama hicho. Wale watoto wakawasikitika sana kuona, wakababaika kuona jambo kama lile, wakaenda mbio kwa Halima wakamwelezea Muhammad amefanyiwa kadhaa. Kuja akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa, na watoto wameshuhudia alivyopasuliwa na kutolewa ule moyo. Hii ni mara ya kwanza. Mara ya pili Alipofika miaka 40 sasa ataka kupewa utume, pia akafanyiwa. Mara ya tatu ni wakati alipokuwa ataka kwenda safari ya Isra. Mtume sasa aelezea yeye mwenyewe, asema bainama ana naimun, mimi nikishtuka nimelala kwenye nyumba ya Ummu Hani. Ummu Hani ni kijana cha Abu Talib. Ummu Hani na Saidina Ali bin Abi Talib ni ndugu baba na mama. Mtume amelala nyumbani kwake, asema nikishtuka naiona sakafu imepasuka, wakateremka malaika wawili. Riwaya ziko mbili. Kuna riwaya wakamfanyia operation pale pale, kuna riwaya wakamtukua mpaka ndani ya Masjidil Haram, ambao hivi sasa nyumba ya Ummu Hani alikuwa akikaa iko ndani ya msikiti wa Maka, iko ndani ya msikiti. Maanake ule msikiti wa Maka zamani ulikuwa si mkubwa, umepanuliwa. Sasa ile nyumba ya Ummu Hani iko ndani ya msikiti katika mlango wa kutokea. Maka asli kuna mlango wa kuingilia, kuna na mlango wa kutoka. Kutoka ndani ya msikiti. Zamani ulikuwa kuna mlango maalumu, huo mlango ndio ni wa kutokea. Wenye kuingia waingia kwa mlango fulani na wenye kutoka watoka kwa mlango fulani. Pale kulipokuwa na ule mlango wa kutokea ndipo kulikuwa kuna nyumba ya Ummu Hani, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia minal Masjidil Haram. Sasa hata kama ni ilianza Masjidil Haram, ni kwamba nyumba ya Ummu Hani iko ndani ya msikiti Haram. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, nilipokuwa mimi nimilala, walinijia malaika pamoja na Jibrili, wakanichukua mpaka ndani ya msikiti, wakanipasua, wakanitoa moyo wangu, wakauosha, kisha wakanitia mimi hikma, yani wakanizidisha hikma, utulivu, upole, ufahamu, yani yale mambo mazuri yote akajazwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini akafanyiwa haya? Ili kuandaliwa kwamba wewe kuna safari inayatakiwa, safari kama hiyo iwe umeandaliwa kisaikolojia, umeandaliwa kiafia. Si leo ukitaka kusafiri uambiwa kuna nchi ukenda, ukitaka kwenda uambiwa mpaka uwe umekuwa nini, vaccinated, si ndio? Zamani ilikuwa ukiwa kusafiri mpaka uwe una yellow fever. Haswa wayao kutoka Ulaya kuya Afrika ni lazima wawe wamebeba, wamedunga yellow fever. Manake Ulaya hakuna malaria, Arabuni hawajui malaria nini. Malaria hupatikana hizi nchi za kula siba. Hakuna Ulaya, hakuna Ulaya. Walozaliwa Ulaya hawajui mbu, hawajui nzi. Huku kwetu ndio kwenye mbu, kwenye kunguni, kwenye ziroboto, kwenye mafunza ni huku. Arabuni pia hawajui maradhi ya malaria. Sasa zamani ilikuwa kuna mahali nchi ukitaka kusafiri ni lazima uweko kuna sindano fulani udunge ili wewe uweze kupambana na ile environment ya kule unapokwenda. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yuwafanyiwa maandalizi ya kuwa safari atakayokwenda ni lazima kiafia aweko sawa sawa na kiakili kisaikolojia pia aweko yuko sawa sawa. Baada ya kusafishwa, hapo ndipo ikaanza safari. Je, hii safari ilikuwa ni kwa ndoto aliota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au hii safari ilikuwa ni safari ya kimwili na roho? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Israi aanza kutuelezea subhana. Aanza kwa sura kwa neno la subhana. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme subhana? Subhana maana yake ni Ismu tanzih ni jina la kumtakasa, yani ametakata Mwenyezi Mungu na kila mavi na kila sifa mbaya. Yani unazihu subhanahu, mimi namtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tanzihan mutlaqa, kumtakasa kulokuwa kwa mutlaq, kwa maana laisa af'aluhu ka af'alina wa aqwaluhu ka aqwalina wa harakatuhu ka harakatina wa sakanatuhu ka sakanatina. Mimi namtakasa Mwenyezi Mungu na kila kitu. Subhana. Na Mwenyezi Mungu amekusudia kusema subhana ili umtakase. Ukiona mahala kumekuja neno la subhana, ujue baada yake kutaelezewa tukio. Kwa hiyo haitakiwi useme kwa kivipi, inkuwaje kuwaje, manake kubali alofanya ana uwezo zaidi ya akili yako, zaidi ya fikra zako, zaidi ya mawazo yako. Ndio akakwambia subhana. Mwenyezi Mungu sifa zake si kama sifa zetu. Pengine wanasema Allahu maujudun wa ana maujud, Mungu huko na mimi pia niko, lakini kuwekwa kwa Mungu si kama kuwekwa kwetu sisi, kwa sababu kuwekwa kwa Mungu lidhatihi, dhati yake Mungu. Yani Mwenyezi Mungu amepatikana min ghairi adamin, siku alikuwa hako akaweko, lakini mimi na wewe tulikuwa hatuko, kisha ndio tukapatikana. Lakini Mwenyezi Mungu la awaliyata liwujudihi wala intihaa liakhiriyatihi, hana ameanza lini wala hana mwisho wake ni lini. La ibtidaa liawaliyatihi wala intihaa liakhiriyatihi. Ahadun samadun lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aianza hii sura kama kutwambia, jamanini, usikae ukafikiria kwa fikira zako inkuwaje, imekuwa iye, imekuwa vipi, alikwenda vipi. Si hakwenda yeye. Subhana ni subhana, ni hoyo subhana. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ambalo kwamba kiakili halikubali au ni kubwa zaidi ya akili ya mwanadamu, jambo kama lile hulianzia kwa subhana. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusikum wa mimma la ta'lamun la ya'lamun. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja. Vipi wewe ndio ukaifanyie starehe tu, starehe zako kutoke kijana, umetupa kitu mai aliye ende akawe kijana, kuwaje kuwaje? Subhana alladhi, kazi ni ya Mungu. Wewe umetia mbegu tumba, watu wa Mombasa husema konde, konde ya buyu, umemea jibuyu kama hili. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ardh, zinazomeza ardhi. Wewe watia kitu kingine kinachoota ni tofauti na kile ulokiweka. Kawaida ilikuwa taka ukimeza mahindi kume zile zile tumba za mahindi, kwa mea mti ule mti ndio watoa hindi. Ha, umetia koko ya embe kumemea mti ule mti ndio utoe embe. Vipi? Subhana. Weka mbali na akili yako, weka mbali na akili yako. Subhana alladhi sakhara lana hadha. Kisha katika hii aya tulotangulia, subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, kwamba yeye ndo ameumba azwaj, mbegu mbili, ya kike na ya kiume, na ikawa ndio sunnatallahi kwamba ni lazima kupatikane mbegu mbili. Mimma tumbitul ardh, hata zinazooteshwa na ardhi ni lazima kuna ya kike na ya kiume. Hii miti kuna miti ya kiume na miti ya kike, ndio mwembe huu hauzai mwanamume. Uliona mwanamume akiwa na mimba, yeye kazi yake ni kuzalisha wenzake tu. Hakuna muembe lazima upatikane wa kiume, hakuna mpapayu lazima kuwe na kiume. Kila miti, bahati ilobahatika ni mitende na minazi ndio hupaishwa, lakini miti yote Kuna ya kike na ya kiume. Kisha Mwenyezi Mungu akasema na katika nafsi zetu sisi pia ameumba wa kike na wa kiume. Wa mimma la ya'lamun, na vitu ambavyo kwamba nyinyi hamuvijui. Electricity hizi leo kuna waya waitwa sijui nini positive, na kuna waya mwingine hauwezi wewe kutengeza kitu kanena mimi nitaweka negative peke yake, lazima ulete na nini na positive, ambao waitwa salib na jalib. Subhanallah. Sasa kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu alielezea akili limepita uwezo wake, ametanguliza kutuambia subhana. Aya nyingine akatuambia subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Kweli wewe ngamia akatae kumpanda utamweza? Sasa lakini utaona hata mtoto mdogo mkalisha ngamia au yule farasi. Wewe tuulize sisi tuloteza na punda, hupambana na punda akawa hataki kupandwa akakupiga meno au akakupiga mateke. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambia subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin, alotusakhirishia ukawa ngamia vuta hivi likakao ngamia lote lile. Subhana. Ilikuwaje kuwaje mpaka ule ngamia akubali kupandwa na wewe? Mungu. Subhana alladhi sakhara lana hadha. Utakatifu wa mawi ametakata na kila sifa mbaya. Yule aliyotusakhirishia huyu mnyama akatusakhirishia akawa laini, waweza kumwambia nenda mbio, likaenda mbio, nenda taratibu, akaenda taratibu. Nani aliosakirisha? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta subhana ni kilma ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hukileta kwa kuonesha kwamba jambo litakalokuja baada yake liko juu ya uwezo wa akili ya mwenye akili na fikra ya mwenye kufikiri. Subhana. Na hii ni subhana ni ism, na ismu siku zote yadullu ala thubuti, kwamba kile kitu ndivyo kilivyo. Unaposema fulanun shairun, fulani ni mtungaji shiri, manake kabla hajatunga ile shiri alikuwa ajua kufanya nini eh? Manake kule kutunga shiri ni sifa yake. Fulani ni yani ni swima, manake kabla yeye kuwewe kuitaja ile sifa, yeye anayo sifa ya kufanya nini? Ya uogaji. Kama unaposema fulani ni khawafi ni kwamba ile sifa ya uoga anayo kabla wewe hujazungumza lile. Kwa hiyo subhana, ile sifa ya kuwa Mwenyezi Mungu ametakasika na kila sifa mbaya na kila upungufu ni tabia yake kabla hajasema subhana. Subhana alladhi asra biabdihi. Kadhalika ikiwa hii wasema wenye ilmu nahau subhana ni ismu masdar, ikiwa tumempata mwenye kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amesema ametakasika, bas ameshatakasika? La, bali aendelea kuelezea sabbaha lillahi ma fi samawati ma fil ardh. Ikiwa yeye ametakasika, si kwa basi ametakasika kwisha, bado zaendelea kumsabihi, zimemsabihi kuanzia zamani. Ma fi samawati wa ma fil ardhi, ziliyoko mbinguni na ziliyoko ardhini zimeshamtakasa. Basi zilimtakasa ikesha la. Mwenyezi Mungu akatuambia tena yusabbihu lillahi ma fi sama, bado zaendelea. Sasa ikiwa yeye amejitakasa na ziliyoko mbinguni zilimtakasa na ziliyoko mbinguni na ardhini zaendelea kufanya nini? Kumtakasa. Kama Mwenyezi Mungu atuambia, na wewe binadamu fasabbih bismi rabbikal au sabbih isma rabbikal a'la, Na wewe sabbih, usikae nyuma, mtakase Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yeye amejitakasa, zilioko mbinguni na ardhini zimemtakasa, zilioko mbinguni na ardhini zaendelea kumtakasa, bado na wewe mwanadamu akakwambia sabbih isma rabbikal fasabbih bismi rabbikal azim. Ndio ukaona ni sunna ukifika aya kama hii useme subhana rabbiyal, ili tusikalie nyuma. Asra biabdihi. Asra hichi ni kilma asli yake chatokamana na asura. Asura ni kwenda usiku. Waarabu wana msemo wanasema, wa fil mithali alarabi wa fi sabahi yahmadu alqaumu asura. Asubuhi wale waliotembea usiku, si haba, alhamdulillah tumefika. Kuna wendani wao bado hawajaanza safari. Nakumbuka tulisafiri na rafiki yangu mmoja usiku kutoka hapa usiku, asubuhi tuko zetu Lamu. Akasema si haba, ona tumeingia Lamu alfajiri mapema, hatukupigwa na jua. Kuna watu wataondoka asubuhi Mombasa, sisi usiku hatukupigwa na jua, tumekwenda vizuri. Sasa Waarabu wana msemo wanasema, wa fi sabahi yahmadul qaumu asura, asubuhi hushukuru wale waliosafiri usiku, wasema alhamdulillah tumesafiri kwa raha usiku. Lakini mimi nitakapo hapa maelezo yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu asema subhanalladhi asra biabdihi laylan. Wakati tunaposema sara ni mtu amekwenda usiku, kwa hiyo huna haja tena kusema lailan. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia subhanalladhi, ametakasika yule ambaye kwamba asra, amempeleka. Kwa hiyo tuelewe kwamba mtume hakwenda, mtume amefanywa nini? Amepelekwa. Yeye hakuna kitu chochote alichofanya ila ni amefanyishwa. Subhanalladhi asra, utakatifu wa mawi ni wa yule ambaye kwamba asra, amepeleka. Kumpeleka nani? Biabdihi. Hapa haikutajwa roho yake, hapa haikutajwa nafsi yake, hapa ametajwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpeleka mja wake. Na ndiyo hii hapa wanazuoni wakaitukulia kwamba kupelekwa ilikuwa ni kwa mwili wake, si kwa roho yake. Dalili ya kwanza ya kuonesha kuwa alopelekwa ni mtume kwa mwili wake na akili yake, yani alipelekwa yeye haswa, si kupelekwa usingizini, ni kwa Mwenyezi Mungu alipoeleza biabdihi. Na Mwenyezi Mungu akitaka kumwelezea mtume kwa jambo kubwa sana, ndiyo humtaja biabdihi, fa auha ila abdihi ma auha. Ndugu zangu, wakati mimi ninapokuelezea jamanini, leo saa 8 nimelala, ningechelewa darasani. Kwa nini? Mmelala ngishtuka niko Amerika. Usingizini niko Amerika bwana, nikitoka bwana ninakwenda Russia kule kuangalia vita viko vipi, mpita Ukraine nikaangalia, nkinuka saa 10 niko zangu hapa hapa Mombasa. Mtashangaa. Ndotoni mtu aweza kwenda kokote. Hakuna kafiri angekanusha, hakuna mtu angestaajabu, lakini watu walistaajabu kwa kuwa sehemu watu huenda mwezi na kurudi mwezi, wewe umeenda kwa masaa machache, masaa madogo, na umerudi wewe mwenyewe. Hii too much. Lakini leo mtume angeambia Makureshi, ya jamaa, jana ninaota ninakwenda mbinguni, alafu asubuhi ninarudi zangu, hakuna angeshtuka. Na mara nyingi mtu ustaajabu kitu si kwa kukistaajabia kile kitu, kwa alichokifanya yule ambaye kwamba aelezea yeye amefanya hicho kitu. Sasa wewe kama mumin, Huwezi kushangaa wakati unapoelezewa kwamba huyu hakufanya kama yeye, huyu amefanyiwa na Allah. Itakubidi sasa wewe uangalie qudratullah. Na siku zote nguvu ya kitu hufungamana na kile kitu kupatikana na kukosekana. Wakati mimi ninapokwambia, mimi jana kuna watu walisafiri kwenda Nairobi, wengine walikwenda kwa miguu. Fika sanga mbia, wakifika bwana wameondoka hapa kabla ya swala magharibi, wakifika kule saa 6 ya mchana. Wamejitahidi katika kutembea. Mwingine akwambia kuna na wengine pia walikuwa na msafara, yana wameenda na basikili, ukifika sanga fika saa kama saa 5 5 hivi. Wengine waliondoka na matrakta, wengine waliondoka na malori, mwingine akwambia lakini kuna jamaa waliondoka saa 9 ya usiku, lakini alfajiri wameswalia Nairobi. Ondoka na nini? Na ndege. Sasa hushangai ukijua nguvu ya kile chombo ambacho kwamba kiliokuwa kimempeleka yeye. Ungeshangaa akakwambia kuna jamaa bwana answali magharibi hapa, akimaliza akaondoka hapa kwenda Nairobi kwa miguu, lakini isha answali Nairobi. Salala. Haingiliki akilini. Lakini la, ninapokuambia jamaa ameswali hapa Shibu magharibi, akimaliza chopa ya mgojea, sio mwaita chopa, helikopta ya mgojea, oyo iko hapo yu kwenye sakafu mgojea, hoyo meruka na helikopta isha meiwahi Nairobi. Sasa sawa huyo. Tena helikopta hiyo enda taratibu, imechelewa. Hushangai tena kwa kujua nguvu ya kile chombo kilompeleka. Sasa hapa nguvu Mwenyezi Mungu akwambia kuanzia mwanzo, subhanalladhi asra, hakwenda yeye, ni mimi nimempeleka. Upelekeshaji wa nguvu ya Mwenyezi Mungu iko kwenye uweza kiasi gani? Wewe waisawirisha kiasi gani? Subhanalladhi sakhara, subhanalladhi asra biabdihi, kumpeleka mja wake lailan. Kwa nini ije lailan? Na huku tayari Mwenyezi Mungu ashasema asra, na sura haiwi ila lailan. Hapa kwanza kuna tofauti. Mwenyezi Mungu Allah angesema subhanalladhi asra biabdihi billaili au fil laili, kwanza ingekuwa ni usiku mzima hichi kitendo kimepatikana, lakini imekuja lailan, ay juz'an min al-laili. Wakati ninaposema sisi Kiswahili ni kifupi, hakuna katika kitu cha Kiswahili utakuwa umesema kikaonekana hichi kitu kimefanyika usiku peke yake, ila kukesha. Ukisema yana nimekesha, utajulikana kukesha hakui ila ni nini? Usiku. Lakini hakuna kutembea ukasema nimetembea mtu akajua nimekwenda usiku, mpaka useme nimetembea usiku, nimekwenda usiku. Lakini Kiarabu ilivyokuwa lugha ni pana, ukimwambia mtu dhahaba ni amekwenda, kwa kutumia nini? Atumie chochote, amekwenda. Lakini ukimwambia masha, haiwezekani ila kuwa ametembea kwa miguu. Kuna tofauti. Wewe pengine madarasa usoma dhahaba amekwenda, masha amekwenda, lakini masha ni ametembea kwa miguu. Huwezi kunena masha bisayara. Utanena dhahaba bisayara. Masha ni kutembea kwa miguu. Saa ni kwenda mahala kwa nia ya kufanya nini? Kurudi. Ndio ukaona kuna kusai, ndio ile ikaitwa asai baina safa. Saa ni kuzunguka zunguka sehemu. Ukimwambia mtu fulani kana yasaa, maanake alikenda na akifanya na nini? Ndio ukaona ule mtungaji Burda amesema saaita min haramin ila haram leilan. Kwa nini? Alikwenda Baitul Muqaddas, kisha akarudi tena kutoka Baitul Muqaddas akarudi tena mpaka wapi? Maka. Hakutunga tu hivi akalitia lile neno saa, Ni maana amekusudia maana yake kwamba alikwenda kisha akatoka kule alipokwenda akarudi kule kule alipofanya nini? Alipotoka. Lugha ya Kiarabu ni pana. Sasa Mwenyezi Mungu atumia katika uslubi wa Qur'ani kutuelezea subhanalladhi asra. Ilikuwa yatosha kwamba ni usiku, lakini la, usije ukafikiria ni the whole night, ni usiku mzima, la, bali ilikuwa ni usiku mchache. Tena usiku wenyewe watu wengi wamelala. Lailan, usiku mfupi sana. Kwa nini iwe lailan? Kwa nini isiwe mchana? Kwa sababu usiku ndio wakati ambao wapendekezwa kwa Mwenyezi Mungu kushinda wakati wa mchana. Hata Mwenyezi Mungu alipowasifu waja wema hakuwasifu kwamba wao wana ibada wanafanya mchana. Alisema kanu qalilan minal layli, qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Walikuwa ni muda mchache usiku, ma yahjaun, yani yakhudhuhumul hujuu, mapumziko. Wa bil ashari, na tabia yao wakati wa maladaku, hum yastaghfirun, huleta istighfari wakati kama ule. Hupati katika mtana kuna saa zina fadhila kama saa zinazopatikana wakati wa usiku, hakuna ila siku ya Ijumaa peke yake, na ni kwa ajili ya ile Ijumaa. Lakini masaa ya mtana hushindwa na masaa ya usiku. Kufanya ibada mchana hushindwa na kufanya ibada ya usiku. Na ndio ukaona lau mtu atafanya ibada mchana mzima awe hana tabia ya kuinuka usiku, bado huyu hawezi kuwa ni Habibullah. Habibullah ni yule anayofanya ibada hata kama ni muda mchache wakati wa watu wamelala. Na ndio katika hadithi Al-Qudsi Mwenyezi Mungu akatwambia, kadhaba man yadda'i mahabbati wa idha janna alayhi al-laylu nama alaysa kullu habibin yuhibbu an yakhlua ma habibihi. Ni mrongo atakayekudai kuwa yeye anipenda na usiku ukiingia mzima hulala. Siku hizi watu hawalali, ufanya nini? Uchati. Ukifanya hivi tu watu washajua. Mwenyezi Mungu akasema alaysa kullu habibin, je jamani, ni haikuwa kila mpenzi yuhibbu an yakhlua ma habibihi, apenda kuwa privacy na ule ampendaye? Kila mmoja apenda. Oe, vipi, ingia basi, namaliza bundle, utamtumia. Hata kama huna utaingia kwenye zamisha, siokoa. Ile haiokoi jahazi, ile huzamisha jahazi, manake ni riba. Mwambia ustadhi, dharura bwana, ninapatikana na dharura, nafaa kutumia okoa. Watakuita ambalesi. Hiyo okoa atakumaliza topic. Huko nkuokoa, huko nkuzamisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia mapenzi baina ya mja na Mola wake ni kwa kufanya ibada usiku, ndo akachagua lailan min almasjid alharam. Kwa nini iwe ni Masjid alharam? Kwa nini isianze sehemu nyingine yoyote? Kisha suala la pili, kwa nini min almasjid alharami ila almasjid alaqsa? M ya safari hii ni kwenda Miraji. Isra, hizi safari ni mbili. Kuna safari ya kwanza yaitwa safari gani? Al-Isra. Hii ni safari ya ardhini, rihlatun ardhiya, ni safari ya kwenda kutembea kwenye ardhi kutoka Maka kwenda Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis. Kisha kuna safari ya pili ndio yaitwa Rihlatul Mi'raj. Rihla, the second trip, ni trip ya kutoka Baitul Muqaddas kwenda ila Sidratil Muntaha. Sasa kwa nini isitoke hapa hapa Maka ila Sidratil Muntaha au ile Sidratil Muntaha ilingana na Baitul Muqaddas? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ataka kuthibitisha kwamba Nyinyi munaodai kwamba huu Masjidi Baitul Muqaddas hauna connection yoyote, hauna mafungamano yoyote na Masjidil Haram, elewani kwamba kuna alaka kubwa baina ya msikiti hunu na msikiti wa Maka, na kwamba Maka ndipo asili. Lau haingeanza Maka ikaanza pengine pasipokuwa Maka akenda Baitul Muqaddas, ingebidi kuonekana, ona trip yenyewe lazima ilikuwa ije Baitul Muqaddas, haikuanza msikiti wowote. Lakini la, imeanza Masjidil Haram, ionekane kwamba pakuanzia ndipo muhimu sana. Na siku zote hata kwenye mashindano utaona vipi ile nuktatul intilaq, starting point, patakuwa ni wapi, ndo muhimu. Wataweza kuanza hapa lazima waanze hapa, na ndipo mara nyingi pale paanzapo ndipo patakiwa pafanywe nini, pamaliziwe, kwa sababu wameangalia wakaona hapa kutakuwa na hivi, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi. Sasa waanze hapa waje wamalize hapa. Pili, kwa sababu kuna steji huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapitishwe kabla kufika Baitul Muqaddas ili kuonekane Masjidil Haram, na hizi steji ambazo kwamba atasimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zina mafungamano makubwa sana. Unajua hii safari haikuwa tu ya hoyo Baitul Muqaddas kama tutakavyokuelezea. Trip yenyewe ilikuwa simama hapa. Nini, mbona tusimama? Hapa ni mahala kadhaa. Simama hapa, hapa ni mahala kadhaa. Simama hapa, hapa ni mahala kadhaa. Kwa hiyo kuanza Masjid al-Haram ni kuoneshwa utukufu wa hii sehemu, starting point, na alaka, fungamano, connection baina ya msikiti wa Maka na baina ya msikiti wa Baitul al-Muqaddas, kwa sababu Mayahudi walikuwa wakijigamba sana na msikiti kama huu kwamba hakuna msikiti uliopendwa, hakuna msikiti unaoadhimishwa, hakuna msikiti kadhaa kadhaa kadhaa, hata Maka haufikii. Na ndipo ukaona wakati alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwaswali kuelekea kule, qad nara taqalluba wajhika falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ilikuwa ni uzito kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya utiriri wa Makureshi. Ona utiriri wa Mayahudi, ona hakuna kibla bwana kama chetu bwana, uko kwenye Alkaba lakini huelekea kwetu. Ha? Jamanini, hiyo msikiti wenu ushinda Maka? Angalia, mpaka ikateremka aya ya kuwa wewe ekelea hoko. Ndio watu wale waliokuwa kiblateni hawakupata habari mpaka wakietewa na wao wako ndani ya swala, ikabidi wageuke 360 degree, sio mwaita hivyo 360? Yani wewe ulikuwa umeelekea huku uzunguke uekelee huko ndani ya swala, ndio mwaita 360? Ah? 180. Ah ah. Haya, almuhimu mimi najua ni 360. Ah? Uko huku uzunguke mpaka huku 180, nusu ya 360. Haya, almuhimu hapo. Haya, tumekubaliana. Likatokea tukio kama hili kusudi kuambiwa haya, msione kwamba nyinyi hapa alipokuwa akifuata ilikuwa ni lengo kuonesha kwamba hichi ni kibla cha Mungu na hichi ni kibla cha Mungu, lakini kibla chenyewe ni hii Alkaba. Na ndio tukaambiwa wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum, popote sasa mtakapokuwa, hata uko Baitul Muqaddas wewe ekelea Maka. Hawakubakishiwa, wakaambia nyi watu wa Baitul Maqdis basi endeleani hivyo hivyo. Kwa hiyo maana ya kuwa imeanza Bait al-Masjid al-Haram ni kuonesha alaka, kuonesha fungamano, kuonesha umuhimu wa sehemu kama ile.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyetewa mnyama aitwa Buraq. Buraq ni mnyama ni mkubwa kushinda punda, ni mdogo kushinda farasi. Spidi yake pale jito linapoona ndipo anapoweka guu, yaani akiona mahala tayari ashafika. Na ana tabia, akenda juu, akenda juu, hii miguu ya mbele yainuka, akija chini hii miguu ya nyuma yainama. Buraki mwanzo yadhau hafirahu, huweka kwato yake, na Mungu amemjalia ni kinyume na kina punda na kondoo. Yeye guu la fanana na ngamia, lakini kwato za fanana na ng'ombe. Sio liona ile guu la ngamia liko vipi? Lakini la fanana na ngamia, lakini lina umbile la guu la punda na guu la farasi. Na mnyama huyu Mwenyezi Mungu amemweka, amemjalia. Wenyewe wanazuoni watuambia si mume si mke. Usiniulize ni nani basi. Mimi sijamuona. Tukifika huko tutamuuliza peponi, ila tuoneshe yule ambaye si mume. Maana kuna watu masala mengine yani itamzunguka akili, basi mume si mke alikuwa nani? Kama mmoja alikuja akamuuliza, nafikiri ni Sayyidina Ali, ni Sayyidina mmoja katika maswahaba akamuuliza, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardh, ikiwa pepo ukubwa wake ni ukubwa wa mbingu na ardhi, upana wake yani imejaa mbingu, hono moto utakuwa sehemu gani? Sayyidina Ali akamwambia, ule usiku ukiondoka huwa umeenda ukaja mtana? Si uondoka una usiku ukaja mtana, ule usiku huwa umekwenda we yale maji ya baharini si ufuma? Unajua kufuma? Ah, kufuma sikujaa baba, nkutoka. Yale maji ufuma henda wa na yakia yatoka wa tuko hela. We uliza yale maji, pigie simu kule kwenu maji yankosekana, kuona itakuwa yamekuya kwetu, na kwetu yakiondoka maji kwetu hakuna, yankuja kwenu. Sasa mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu. We jua kwamba kutakuwa na pepo ardhuha samawati wal ardh, ni yeye aloeleza, yeye ajua namna yake ya kuifanya na moto. Kwanza siku zote innal abrara lafi naim wa innal fujara, pepo ni itakuwa ni section za juu, moto ni section za chini. Kutosha kwamba hawa peponi watakuwa wako juu juu na wa motoni watakuwa chini chini, hatujui kuna nini. Kwani hakuna bakery yu nikawa ni nyumba? Wale wa nyumba wale walioko yule bakery huwaka hutengezwa hata usiue wewe, ukawa umeasha na AC uka huku kuna upepo sana, na tini huko huchoma mabofulo kweli kweli. Hii binadamu tu, haya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hayanena pepo pembeni mwake kuna nini? Hayaya haya tumeambiwa tu kuna pepo na kuna na nini? Pepo tumeambiwa kwamba ni pana, upana wa mbingu na ardhi. Na angetuambia na moto upana wa mbingu na ardhi, ningesema sasa hizi zitaingia hiyo hizo. Kama hata zitaingia hiyo, si nimekwambia kuna flati ya kwanza na flati hii ya kwanza, hii ya pili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwetea huyu Jibrili, akaja na Buraki. Kwa nini awe mwenye kuja kumtukua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Jibril? Kikawaida tuzungumze sisi kikawaida, wewe waja ni mgeni wangu, kuna tofauti nikija kukupokea mimi na nikakuetea yule aje kunipokea mimi na nikakuletea mmoja yuwafanya kazi kwangu mimi. Kuna daraja ngapi hizi? Tatu. Daraja ya kwanza nikuletee mmoja, bwana, kuna dereva yuwafanya kazi kwangu ninamleta airport, si umekuja kupokewa? Daraja ya pili, dereva wangu yuko hapo. Hii na ile sawa sawa? Nyi wana haya kujibu, afadhali wanawake zingine hujibu. Yaani mtu amekwambia bwana mimi tamtuma dereva wa kazini. Wa pili akakwambia mimi nitakutumia dereva wangu. Ni sawa sawa? Wote madereva wale. Lakini huyu ni dereva wake na huyu ni dereva tu yuko kazini kwake. Tofauti iko wapi? Akimkuletea dereva wake yani amekuweka kwenye gredi na stage ambayo kwamba ni tofauti na ule wa kutumiwa dereva tu hivi hivi. Sasa ya tatu akwambie bwana naja mimi mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna malaika hata yeye Jibrili anayemkurubia, toa Jibrili ende. Hakuna sasa zaidi ya Jibrili. Katolewa Jibrili mwenyewe, nenda wewe kuwa na yeye katika safari. Na kuna tofauti kuambiwa ndoo na kuambiwa bwana tumekutumia mtu uje naye. Mimi nikikutumia tikiti ni tofauti na nikakwambia nimemtuma mtu utakuja. Ilikuwa yawezekana tuambiwe mtume hainuka, haya ho buraki, hapanda. Si saa nyingine mwambie mtu haya tikiti hiyo ameshakutumia, safari yako Jumatatu. Tofauti bwana, kuna mtu amekuja utaondoka naye. Ipi hapo? Ipi kubwa hapo? Kutumiwa mtu uje naye ni kama umepewa escort. Sasa ana ku escort ya salam. Akatumiwa Jibril, akaja na Buraki. Buraki hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu ataka kudhihirisha utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Buraki akafanya kiwi. Wewe Buraki, Jibril amwambie wallahi wamekupanda sana mitume wewe, lakini huyajaliwa kupandwa na mtume kama huyo. Fatasababa araqan, Buraki ikabidi sasa jasho limtoke kwa kuona haya, kumbe mimi nafanya gogi, nafanya kiwi, kumbe napandwa na kipando, napandwa na mpandaji ambaye kwamba hajaumba Mwenyezi Mungu wala hatoumba Mwenyezi Mungu kama yeye. Kwa kuona haya akatulia tuli sasa, kujua kwamba kumbe mimi huyo anayenipanda ni kiumbe bora, hakuna mfano wake. Wajua saa ingine waweza kufanya jambo kwa kutojua, waweza kumwona mtu ukamdharau, kumbe wewe wamngojea hoyo mwenyewe, kumbe mwenyewe ndiye hoyo. Sasa pale unapojua, miskini sa sorry, sikujua kama ni wewe sa. Wewe mngojea hoyo mheshimiwa, mheshimiwa ni hoyo, ulimwambia bosi, hebu kaa kando kidogo hapa, kuna wenyewe hapa tuwasubiri. Kumbe wewe msubirio ni yeye. Sasa pale wakati ukijua ukaambiwa sa, umeona kila mtu aingia, sa mbona ukaa hapa, njoo hapa. Nani kwani ndo hoyo tumsubirio. Sorry sa. Si utokea. Sasa Buraki alikuwa haelewi huyu ni nani wala huyu ana cheo gani. Kidogo akataka kufanya machachari, akaelezwa. Kuelezwa Buraki akatulia tuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanda. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipompanda, hapo ikaanza safari. Wakaondoka na Buraki akaondoka na Jibrili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuelekea Baitul Muqaddas. Katika safari yao ya kuelekea Baitul Muqaddas kukawa kuna steji zatakiwa zipitwe, na hizi steji zina malengo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametaka tupate darasa katika steji kama hizi. Nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim asema, nilimpitia Musa katika kaburi lake, wa huwa yusalli, inda alkathib alahmar law kuntu hunaka la urikum. Alimpitia Nabii Allahi Musa, hadithi iko kwenye Sahihi Muslim, akamwona Musa huswali kwenye kaburi lake. Sisi twajua itikadi yetu kwamba al-anbiya ahyaun fi quburihim, mitume iko hai katika makaburi yao. Na hapa kuoneshwa kwamba Nabii Allahi Musa yuwaswali ndani ya kaburi, kutuelezea sisi ni kuonesha kwamba ibada ambayo kwamba tutaruhusiwa kuweza kuifanya mja wakati akiwa barzakh ni kuswala, kuonesha umuhimu wa nini? La kwanza. Pili, namna gani alaka ya mtu na makaburi. Mwenyezi Mungu ajalia ampitie Nabii Allahi Musa kwenye kaburi lake na yeye yuwaswali, ili kuonesha namna gani mwanadamu alaka yake na makaburi. Leo kuna watu wana wazazi wao wamewazika, hawajaliwa hata siku moja kwenda kuwatembelea, kuwatilia dua. Mtume safari ya Israi na Miraji apitishwa kwenye kaburi la Musa. Musa haitaki dua, ataka dua Allah maghfir lahu. Lakini namna gani alaka ya Uislamu na makaburi? Leo wewe ukiwapenda sana kwenda makaburini utaenda kuabudu. Hey, jamanini, hakuna abudu wa kaburi. Kila mmoja amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapita kwa Nabii Allahi Musa, akamuona Nabii Allahi Musa. Walipokuwa wenda na Jibrili, kukafika sehemu kwenye mitende mengi, Jibrili akamwambia stop, anzil wasalli hahuna, shuka na swali hapa. Mtume swalla sallam, wajua wewe umetukuliwa safari, wewe wajua wapelekwa safari. Bila shaka ukiambiwa hapa ni bus stop, hapa sijui taka usimame, hapa kupumzika, hapa nini, utasimama. Shuka, shuka. Wewe si uendeshao ile safari, wewe wapelekwa. Utamsikiliza yule akupelekao, kwa sababu bila shaka wajua kwamba yeye amepewa instruction, amepewa maalumati na amepewa taarifa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mtume swalla sallam akashuka, lakini nishuke hapa ni wapi? Akamwambia hapa ni sehemu ambao kwamba wewe itakuwa ndipo utaguria, utahama pale Maka, utakuya sehemu kama hini. Wakaondoka baada ya kuswali. Usiniulize swala haijafaradhiwa, aliswali swala gani? Na, nikupe tu kwa ufupi. Swala katika lugha ya Kiarabu, as-salatu lughatan ad-du'a. Alikifanya maombi. Maombi gani? Hatukuelezewa. Wewe jua kwamba Mtume alishuka akafanya nini? Akafanya dua. Wakaondoka. Kuondoka, wakifika mbele, wakafika mahala stop. Mwapi? Shuka uswali. Hapa ni wapi? Hapa ni Turi Sina, mahala ambako kwamba Nabii Allahi Musa alikizungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Akashuka akaswali. Wakaondoka. Kifika mbele, simama, shuka, swali hahuna. Hapa ni wapi? Hapa ni mahala alipozaliwa Nabii Allahi Isa, Baitu Laham, Bethlehem, mpaka useme namna hiyo, sio Baitu Laham. Kwa Kiarabu itwa Baitu Laham, Kizungu itwa Bethlehem, sio? Au Lehem, Lehem, ha? Ha? Bethlehem. Almuhimu Kiarabu itwa Baitu Laham. Hapa kuna sakta latifa au kuna nukta latifa. Kwa nini kwa Nabii Allahi Isa kulikuwa ni once, mara moja? Kwa Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Musa amekutana naye mara ngapi hapa? Mwanzo kwenye akiswali kwenye kaburi, mara pili mahala alipozungumza na nani? Lakini Nabii Allah Isa la, mara moja tu, mara moja tu, ili kuonesha alaka ya umma hunu na alaka ya umma wa Nabii Allahi Musa kutakuwa na alaka mzito sana. Manake kama kuambiwa attention na watu wa Musa. Na leo hakuna watu wanaochafua ulimwengu kama watu walioidai ni watu wa Musa. Hawa tuwaitao nani? Majus, mabanu Israeli. Manake kama kuambiwa ewe ummati Muhammad, hawa watawachafua nyinyi. Ndiyo maana mtume wenu akawahipita sehemu mbili za kuonana na mtume wa umma kama wale ambao ni Banu Israila. Lakini wa Nabii Allah Isa mara moja tutosha. Hawana dharubu hawa. Wenye dharubu mbaya ni hawa wa Musa hawa. Na ndio hata ukaona wakati tutakapokuelezea miraji, hakuna mtume alimuuliza vipi kuhusu swala. Manake alikutana na Isa, akakutana na Adam, akakutana na Yusuf, akakutana. Tutakuja kukuelezea wale mitume walikutana nao. Kwa nini we ni Musa? Kwa ile alaka ambao kwamba ummati wake utakuja kutusumbua umma kama huu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa yawezekana ende moja kwa moja, lakini la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtakia kusudi apite sehemu tofauti tofauti ili kuonekane muadhin wa nusalli, ili kuonekane kwamba hata huyu mtume wenu yula kuwa yeye ndiye mtume bora kushinda mitume wote, lakini ahitajia awe na fungamano na mitume mingine, ahitajia awe fungamano na sehemu zenye tarehe. Mahala kumezaliwa Nabii Allah Isa, basi kumezaliwa hapa pana tarehe muhimu, shuka wewe uswali raka mbili tabaruku. Yeo kuna watu ukiambiwa hapa alizaliwa mja mwema, ambia si wema wake tu, sasa mimi anahitaji nini? Mbona mtume wetu? Kwani leo mja mwema yoyote natarajia mimi pale nitakapokuswali mahala pa mja mwema kwamba yeye ni mwema kunishinda? Je, mtume aliswali kutarajia kwamba Nabii Allah Isa ni bora kushinda yeye? La, kwa sababu yeye alikuwa ajua yeye ni bora kushinda mitume yote. Lakini ataka kutuonesha sisi kwamba mahala madamu pana fungamano na mja mwema, na wewe watakiwa mahala kama hapo utake kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia kutabaruku na sehemu kama hiyo. Sija kulazimisha na kuelezea, ni darasa. Basi swali la msikitini, alhamdulillah, mengine hawaingii kamwe. Lakini umepata hapa ni mahala Imam Shafi alikuwa akiketi akisomesha darasa, na mimi mahala kama hapa. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Yule Zakaria ni mtume, Maryam hata si kitume. Zakaria ni nani? Au tunashaka kwamba Zakaria tunashaka kuwa ni mtume? Hatuna shaka. Na Maryam tunashaka kuwa si mtume? Si mtume wala si kitume, lakini ni mja Mwenyezi Mungu amemsharifisha akazaa mtume. Lakini ule Nabii Allah Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa, kila akiingia haya mabibo wametoka nayo, ni mfano tu rizqa, si mabibo. Mwajua mabibo? Makanju. Umefahamu? Huyu mwanamke mbona mimi nketizie kibulani siku zote sijaliwa kuona zabibu wala korosho huyu, lakini nikija mimi hunalika daa Zakaria rabba. Zakaria kaona hapa mahala anapoketi huyu Maryam pana siri, hata na mimi nifanye nini? Niombe Mungu. Wewe utume ulionao wahitaji sehemu?
Lakini Mungu ataka kutuonesha sisi kwamba mahala pakiwa na mtu mwema pana siri ya ule mtu mwema. Huyu ni mtume. Haya maelezo yako ndani ya Qur'ani, si haba tungeambiwa hadithi hiyo ni dhaifu. Maana kuna watu kazi yao kudhoofisha mambo ya kheri tu, kazi yao wao ni kukataza kheri tu, kazi yao ni kupiga nduru ya kheri tu, hafai, haikusihi, huoni kutangaza maovu. Yani maovu hawana nafasi ya kuyataya. Kulikuya Christmas hakuna alopiga mayowe, kulikuya New Year hakuna alopiga mayowe, kumekuja sijui nini hakuna piga mayowe, kumefanyika mitingi watu wakatangamana hisun biswi tutu kwa ufu hakuna piga mayowe. Lakini tutapigwa mayowe Israi na Miraji. Kesho kutwa tutakuwa na dua ya nisfu Shabani, kutapigwa mayowe. Yani zile mambo ya kheri ya misikitini wao ndio huyapigia mayowe. Subhanallah. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu asema fa adallahu Allahu ala ilmin. Ukajiona wewe mwanachuoni, Mungu amekupoteza kwa sababu wewe huna uyakatazayo ila mazuri, mabaya wayanyamalia kinya. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoondoka wenda katika safari, akamuona ifritun min aljinni yuamkimbilia, yatlubuhu bishu'latin minan nar, amfukuza na mwenge wa moto. Jibrili akamwambia, kila akizunguka hiyo muona, Jibrili nani huyo? Akamwambia huyo ni jini, lakini ala uallimuka kalimatin taquluhunna, kwa nini sikufundishi vilma ili uviseme? Pengine atakuja suala, Jibrili ajua dua kushinda mtume? La, ni kuwa twataka tuelewe kwamba hata wewe ukiwa shekhe tarajia kwa soko shekhe. Waarabu wanamsema wasema yujadu fi nahri ma la yujadu fil bahri, kwenye mto kuna vitu baharini huwezi kuvipata. Sasa mto na bahari kubwa, kuna mto gani ulimwenguni ni mkubwa kama bahari? Lakini kuna vitu havipatikani baharini, vapatikana kule kule mtoni. Kuna vitu huwezi kupata baharini kabisa, yule ukubwa wake. Sasa yule kuwa huyu ni mtume, meshinda mitume yote, lakini kuna dua nyingine lazima apewe na wengine, ili na wewe siku utakao kuwa ndio shekhe ujue kwamba tarajia kwa wenzako, hata wale wanafunzi wako waweze kukulekeza, kukufahamisha, kukwambia, usijikue ukasema mimi ndiye the top one, sihitaji kitu kwa mwingine, I'm the best. Hakuna, hakuna. Waswahili hukwambia hakuna mjuzi wa wajuzi, hakuna. Wafauka kullu dhi ilmin alim. Wewe wakijua hichi, mwingine wakijua kingine. Dua alomfundisha ni hini, qul, akamwambia sema, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardh wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitnati al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Mtume swalla sallam alipoyanena maneno kama haya, fankabba lifihi watafiat shu'latuhu, ule pale pale akaanguka pale pale, na ule moto alikuwa umetukua hata kwenda kumchoma nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ukazimika. Wanazuoni wasema, na wewe utakapokuwa una wasiwasi, ni wasiwasi, watu wengi wana wasiwasi, fulani amena, utasikia mtu bwana fulani yanifuata na vitimbi hivi na hivi na hivi, wewe ulijuaje? Kuna mtu siku moja aliniambia mimi, ustadhi, nasikia fulani atakunitumia jini. Nikamwambia atakaye kukutumia hakwambii baba, utasikia tayari tu kimelepuka. Au Utamsikia mtu kwambia fulani yule, mimi yule sisikizani naye, yule alimtumia jini babangu. Kama alikuwa kweli amemtumia babako, na wewe angefanya nini? Yaani mtu amemroga babako, atashindwa kuroga na wewe? Wewe nani wewe? Wewe mtume? Yaani mtu ameteta na mtu kwamba mtu alimrogea babake au mke wake au ndugu yake au mtoto wake. Sasa hoyo wewe ni wa kuteta naye, wewe wa kumheshimu, asije akakutumia na wewe hoyo wa kumheshimu bwana. Itosha kule miza, tafadhali usiniro. Lakini utamwona kwa ujinga, ni ujinga mtu hata aweze kusema huyu ananiulia mwanangu, huyu ananirogea mwanangu, na wewe angekuroga kama kweli ni mrogaji. Lakini tutasomewa katika Qur'ani, kisha baadaye utasikia sadaqallahu alazim. Kuamini kuko Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wama hum bidharrina min ahadin illa biidhnillah. Kwa nini muogope? Muogope Allah, simuogope mganga, siogope mchawi, asikutishe. Lao wakakusanyika wachawi wote duniani, akanambia Sheikh Izzuddin, huu mwaka ni wako, ambia ndooni nyote, ikiwa nyinyi mwashinda nguvu ya Mungu basi fanyeni. Inni tawakkaltu ala Allah fakiduni jami'an, mimi nimeshamtegemea Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Yahudi aliwaambia kaumu zake, fakiduni jami'an, nifanyeni vitimbi nyote, kwa sababu khalas najua hakuna aweza kuishinda nguvu ya nani. Lakini sisi bado tubabaika kwa sababu bado hatujategemea kwa Mungu kisawasawa. Sasa wanazuoni wasema ikiwa una uoga wa kitu chochote, ikariri dua kama hii, ikariri na utaona hapo hapo mambo yatamalizika.